Wa One Kenya Alliance wanasema hawatatishwa kuunga mkono mwaniaji yeyote wa urais nje ya muungano wao. Viongozi hao wakiongea huko Thika wamekariri kwamba itakuwa ni mwamko mpya kwa Wakenya chini ya utawala wa OKA pindi tu watakapopata uongozi serikalini ijayo.
Vinara hao watano wa OKA, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi na Cyrus Jirongo walipeleka kampeni zao huko Thika, kaunti ya Kiambu, ambapo walihudhuria maombi katika kanisa la ATG Chapel.
Ndiyo tunasema tutapunguza ushuru marudufu by 50%. Tukifanya hivyo, our ile inaitwa gross domestic product, uchumi wa Kenya utakuwa marudufu.
Sisi kama wanaOKA tunataka kushirikiana na nyinyi nyote kama Wakenya kupunguza shida ya ajira, kupunguza ushuru na kuleta mali mashinani kwa wananchi.
Nyinyi ni wazee, mnajua fujo imekuwa hapa Kenya. Tulikuwa tunahitaji wazee kama nyinyi, manake Kenya inamalizwa na tamaa. There are people who cannot share. There are people who cannot give somebody who they don't know, but you have chosen to work together.
Uongozi huo wa OKA umekariri kujitolea kwake kuwakomboa Wakenya kutokana na magumu wanayopitia kiuchumi. Viongozi hao walioapa kufanya kazi pamoja na kumpendekeza mmoja wao kupeperusha bendera ya urais katika uchaguzi mkuu ujao walisema hawatakubali kushinikizwa na mtu yeyote kuhusu anayefaa kumuunga mkono katika kinyang'anyiro cha urais.
Wewe ndio utaamua. Tusikubali kamwe, tusikubali kamwe mtu kufikiri ataamua ni nani atakuwa MCA wako, mtu kufikiri ni nani atakuwa mjumbe wako, mtu kukaa na kufikiri atakuchagulia seneta, ama kukaa ati yeye ndio atakupatia rais.
Wakifika hapa kula, lakini unajua kura ni yako, kura ni silaha yako. Nasikia ukiingia huko booth, hiyo ni siri yako ambayo unajua hii kura yangu itabadilisha maisha yangu.
Wakati huo wametoa wito kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi kujisajili kuwa wapiga kura. Wamelitaka bunge kuongezea IEBC rasilimali za kutosha ili kuiwezesha kutekeleza majukumu yake. Haya yanajiri wakati baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka Garissa na Wajir wanaitaka IEBC kuongeza muda wa usajili wa wapiga kura kwa siku 30 zaidi.
But unfortunately, it is so obvious, including Garissa County, we are off target. So far in Garissa, we are about 5,000, 10,000 number all over county.
If you want to have credible process, then there must be a voter registration in a big way.